Maisha is not emotional. It is not emotional. Huku town watu wanajiangalia wao wana benefit wapi. So yesterday I was with a friend, akawa ananihadisia anajisikia vibaya mpenzi wake anafunga ndoa. Nikamwambia sasa amefunga ndoa si uendelee na mwanaume mwingine? Mimi tena mambo ya kuendelea mbele. Akaniambia hapana, yani huwezi amini nilivyokuwa nampenda. Alikuwa tayari anaonekana kabisa anataka nakuja nyumbani na nini. So I decided to be open. Nikaanza kumwambia kwamba sisi kwetu tumezaliwa saba na kila mtu ana baba yake. Hey! Aha! Nikamweleza kwamba sisi, mimi hapa ndo first born na mimi ndo breadwinner na ninalipa madeni ya mama yangu, alikuwa na madeni mengi, kwa hiyo ninalipa kidogo kidogo. Ghafla kaka akaanza kuwa amekosa interest baada ya kumhadisia tu hiyo story. Kosa interest, kosa interest, tukaacha kuwa tunazungumza, yani nikahisi labda amenuna tu nini. Nimekuja kushtuka naona picha pre-wedding photoshoot. Nimeumia, amenichukuliaje, amenionaje? Nikawaza nikasema kosa sio la wewe mdada, wala kosa sio la mzazi kabisa. Huyo mkaka muhusika naye hajatembelewa na upendo wa Kristo. Huyo dada anawezekana akawa ni mzuri sana, ila kwa sababu tu familia ilikuwa ina tatizo, anaondoka na ule mkumbo. Mtu anaona kama vile wewe hufai, kama vile na wewe utakuwa kama mama yako Matters of Blood. Yaani kama vile na wewe utakuwa kama familia yenu. Lakini simlaumu yule kaka, watu wameteseka sana kuombea maisha yao, wameteseka sana kuombea umaskini usirudi kwenye maisha yao, wameteseka sana wakiombea wasiingie kwenye ndoa mbaya. Kwa akikutana na any sign ambayo inafanana kwamba yeye atakuwa na ndoa mbaya huko mbele, amekuacha. Sio mwanaume, sio mwanamke. Yaani anaangalia kabisa, ah, huyu ni mama's boy, ah, anamfuata mama yake, ah, staki, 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 anakula kona. Ah, huyu mwanaume ni mvivu, ah, huyu mwanaume hafanyi kazi, ah, huyu ana hela, kona. Watu hawataki umaskini, hawataki kuteseka. Ndio maana unaona kuna wadada wanakesha huko kwenye mahoteli, anatafuta mzungu, anatafuta waziri, anatafuta ambassador fulani amuoe. Wanaitwa malaya, oh, wanaitwa wanajiuza. Hapana, anataka tu kubadilisha maisha yake. Kila mtu anajipambania. With that being said, sisi wazazi wapya tunaweza tukabadilisha maisha. What happened to praying hard? Usome kwa bidii, ufanye kazi kwa bidii, Mungu akubariki, madirisha ya mbinguni yakufungukie, uwe na maisha mazuri, uolewe vizuri, uoe vizuri kwa chaguo jema ambalo Mungu amekusaidia. Halafu utengeneze misingi ya familia yako ambayo itatengeneza mume bora au mke bora baadaye. Familia ambayo haina machungu, familia ambayo haina mapigano, familia ambayo baba arudi saa 8 za usiku amelewa anatukana kila mtu, familia ambayo mama sio mlevi, mama hakai kwenye mambo ya kukopeshana kopeshana, anadaiwa mpaka mlangoni, mnauziwa kila kitu ndani. Familia ambayo baba anauliza watoto wanaendeleaje, familia ambayo baba anafuatilia watoto wanafanyaje shule, familia ambayo baba na mama wote wanaangalia watoto wanaelekea vipi, wana ambition gani, wanataka nini. Familia ambayo baba anaangalia shule inayompeleka mtoto wangu hii vipi inamfaa. Familia ambayo baba na mama wanazungumza na watoto kuhusiana na changamoto wanazozipitia za ukuaji, za adolescence, za kuwa bullied, za nini. Familia ya namna hiyo, ili hao watoto wanapokuwa wao wanajua kabisa kwamba kuna maisha ya namna hii na wayaendeleze hayo maisha mazuri. Sasa familia yote mmekuwa, mtoto ana miaka 15 anapambana, yuko anauza vitumbua guys. Machungu anayoyapitia huyo mtoto, ukimkuta na miaka 30 umwambie kitu. Familia ndio msingi wa kila kitu. Umelea watoto vibaya, ndio tunapata manarcissist, ndio tunapata watu wanaopiga wake zao, ndio tunapata walevi, ndio tunapata wachoyo. Familia ndio msingi wa kila kitu. Yani familia ndio msingi wa kila kitu. Kwa hiyo ukimess up kwenye familia, watoto wako they are a ticking bomb. A ticking bomb. Sijui niwaeleze vipi. Familia ndio msingi wa kila kitu. Hiyo generational wealth mnayosema generation, yaani kwamba mimi Waarabu hata siwalaumu. Wanaofanyaga yale mambo si muoe mtoto wa fulani, muoe fulani, ni kwa sababu wanataka kuendelea kubaki na tabia zao zile zile, wasibadilike, yani wasiingie kwenye shida nyingine mpya. Kwa hiyo you can change that if you, yani Mungu akusaidie. Mungu atusaidie, mimi nakwambia. Hivi vitu unatakiwa tuvijue mapema kabisa kwamba hii hapana. Hii hapana. Familia ndio msingi wa kila kitu. Hawa wadada mnaona wanapambana huku barabarani huku. Mnawaita wanawake ambao we are open. Mnawaita wanawake ambao sio ni wajasiriamali wanapambana, mnawaita wana viburi. Sio viburi, they are protecting what they have. Wamepitia mambo makubwa mazito magumu, wakikuhadithia unaweza ukachanganyikiwa wewe. But it's because of what? Familia haikuwa stable, ilibidi aingie mzigoni. Lakini familia yake ingekuwa stable, hakuna baba anatakaga mtoto wake aumie vile. Hakuna. Baba akukute unaruka barabarani sarakasi, hataki hata kusikia. Baba ambaye amenyooka hawezi kukubali. Hawezi. Atakutafutia njia nyingine ambayo itakuwa nyepesi, upate faida, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo hawa wadada sio viburi, wanapigania tu ugali wao. They are very soft inside, wanapigania tu ugali wao. Na ukionekana unaleta mambo ya za kuleta, ndo kiburi utakiona kimenyooka. Tena wengine wadada wengine wamepita hadi viwango, wanakubonda na makofi wanakupiga.
Ni mahasira ya maisha yalivyokuwa magumu hapa katikati. Kwa hiyo familia inajenga msingi wa vitu vingi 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 sana. Sisi ambao tunaenda kuwa na familia baadaye, please, hebu tukae chini na karatasi na kalamu, tumwandikie Mungu jamani. Habakuki, andika njozi hii itatimia tu. Mwandikieni Mungu jamani, mnataka familia ya namna gani? Imenyooka kiasi. Hebu iandike hiyo familia unayoitaka. Alafu baki ukilinda kuitaka ile familia. Usiingie kwenye bahati mbaya za watu wanaokuambia sijui zaa umri unaenda. Wewe. Na siku hizi wanawake tuna vielehele. Tiriri, namzalia. Tiriri, namzalia. Unajikuta umezalia watu wanne kwa wakati mmoja jamani. Uko mbele unajielezaje? Unless wewe unapambana vizuri, watoto wako unaweka katika mazingira mazuri na unawafundisha kwamba hii njia sio sahihi. Lakini kama umekaa luzuruzu na maisha ni magumu, na wenyewe watapitia maisha magumu yale yale. Na kwa sababu wewe ulizaa kirahisi, na wenyewe watazaa kirahisi ovyo ovyo hivyo hivyo. Hatumlaumu mtu, ila ninachokisema ni kwamba jukumu au uwezo wa kufanya maisha yako yawe mazuri uko mkononi mwako, Mungu akikusaidia. Uko mkononi mwako na Mungu akikusaidia. Yaani maamuzi unaweza kufanya sasa hivi, mimi sizai. Apatikane mume anioe vizuri, nione nimenyooka, ndio maisha mengine yaendelee. Unaweza kabisa ukaamua. Unaweza tu ukaamua, mimi sitaki kuolewa na mtu wa ovyo, sitaki. Sitaki. Ukimwona mtu aeleweki unakula kona. Na sio kosa, naomba nikwambie, haki ya Mungu sio kosa. Sio kosa. Waoneni watoto wa marais, waoneni watoto wa mawaziri, hawapati shida. Watagombana tu maugomvi ya mapenzi, lakini wachumba wazuri wanawapata mama. Wanaolewa vizuri oh. Na matajiri wenzao. Wanaochimba madini wanaolewa na wachimba madini wenzao. Wako pamoja, wanajua hii familia iko vipi, iko vipi. Sijui nisemeje. Ila tu good life inatengenezwa. Yaani inatengenezwa kabisa. Tunakaga tunaona ukoo wa fulani, ukoo wa fulani unafanya vizuri, ukoo wa fulani jamani wanaishi vizuri, ukoo wa fulani jamani, ukoo wa fulani wamefunga ndoa, si nini nini. Kwa Wachaga huko mnajua kabisa mtu akiwa anataka kuoa mtu, mama yake mama nani, baba yake ni nani, kila mtu anaangalia, kila mtu yuko na wasiwasi. Watu hawataki kurudia shida. Mimi nimechoka watu kulialia huku mtandaoni, wanaume, wanawake, wanaume, wanawake. Hapana. Hapana. Sisi vijana tunaoenda kuwa na familia ndo tubadilishe hii mambo. Hapana, hamna mwanamke mbaya, hamna mwanaume mbaya. Ni familia zinatupushi kuingia kwenye shida. Wazazi hatuwalaumu, you fought your best. Mpaka leo tunaishi vizuri, kwa kweli tunawapenda mwa mwa mwa, lakini hatuwezi kukubali kupitia mlipopitia. Hapana, hapana.